Es Salaam, Dar es Salaam kama Ulaya. Hii ni Global TV Online. Sisi tumeamua kujipa jukumu la kukuonesha mambo makubwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya, na ni kwa maslahi ya Watanzania, haifanyi kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Serikali inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ili kuwanufaisha Watanzania. Leo tuko katika barabara au makutano ya barabara katika eneo la Ubungo. Zamani ilikuwa ikiitwa Ubungo Interchange, lakini Februari 24 rasmi wakati wa uzinduzi wa daraja hili la juu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho Daktari John Pombe Magufuli alibadili jina au alilipa jina rasmi daraja hili, makutano ya barabara hizi kuitwa Kijazi Interchange. Leo kabla sijaenda mbali, natamani nikutofautishie. Wengi wao wanashindwa kutofautisha kati ya interchange na flyover. Dar es Salaam kuna flyover ya Tazara, eneo la Tazara ambayo inaitwa Mfugale Flyover, lakini pia kuna Kijazi Interchange. Tofauti yake, Kijazi Interchange ni makutano ya barabara zaidi ya moja. Ni sehemu ambayo kunakuwa kuna makutano ya barabara zinazopita kulia na kushoto, lakini flyover ni barabara moja inayopita juu ya barabara nyingine. Kwa kifupi, tukupe historia ya barabara hii. Barabara hii ilianza kupewa mikakati ya kutengenezwa mwaka 2017 na hii alifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho Daktari John Pombe Magufuli, ambaye alitamani kujenga daraja la juu. Na daraja hili tu nikwambie lilianza kujengwa mara tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukutana na Rais wa Benki Kuu ya Dunia ukanda wa Afrika. Alipokutana naye basi akazungumza naye na wakakubaliana kwa pamoja kwamba kama wangeweza wangeweka hela ili eneo hili liweze kujengwa. Kwa bahati nzuri wale watu wa World Bank wakakubali, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku hiyo hiyo akaja naye, wakaja hapa kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi wa daraja hili la juu. Nikukumbushe kwamba kabla ya kujengwa kwa makutano ya daraja hili au Kijazi Interchange katika eneo hili la Ubungo, watu walitumia zaidi ya masaa 2, yani ni masaa 2 mpaka matatu kuweza kuvuka eneo hili. Na hawa ni wakazi ambao walikuwa wakitoka Kimara kwenda mjini au kutoka mjini kwenda Kimara, au wale ambao walikuwa wakitoka barabara ya Mwenge kwenda Buguruni au wakitoka Buguruni kwenda Mwenge. Kwa hapa ni eneo ambalo lilikuwa linasababisha wengine, nakumbuka aliwahi kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna watu ndoa zao zilitaka kuvunjika au zilivunjika kwa sababu ya foleni kubwa ambayo ilikuwepo eneo hili. Lakini hivi sasa mambo ni rahisi mno, kama ambavyo unaona kupitia picha za juu, magari yanapita kiurahisi kabisa, yani kwa njia rahisi kabisa magari yanapita, hakuna msongamano wa magari. Daraja hili lina uwezo wa kuchukua magari zaidi ya 68,000 kwa siku moja. Zaidi ya magari 68,000 yanaweza kupita katika daraja hili ambayo itakiwa yawepo kwenye msongamano wa barabara tu za chini, yanapita kiurahisi. Nyuma yangu ni magari bodaboda pamoja na bajaji ambazo hizi zinatoka Kimara kuelekea mjini. Nilikwambia hapa kuna makutano ya barabara mbili. Zipo zinatoka Kimara kwenda mjini, lakini pia yapo magari ambayo yanatoka Mwenge, barabara ya Mwenge kuelekea Buguruni. Sasa hii hapa ambayo ninakuonesha muda huu ni barabara yenye urefu wa mita 260. Yaani urefu wake kuanzia hapa inapoanzia mpaka kule inapoishia ni urefu wa mita 260. Kuna faida nyingi sana za barabara hii. Nilikwambia mwanzoni kwamba walikuwa wanatakiwa kutumia muda mrefu sana madereva pamoja na wasafiri kuvuka hapa. Lakini hapa sasa hivi kwa daraja hili kwa dakika 2 mtu anaweza kuvuka kutoka ng'ambo kuja ng'ambo ya pili. Kama anaenda mjini basi ataenda kiurahisi, na kama anatoka mjini anaenda Kimara basi atarudi au ataenda Kimara kwa njia rahisi. Lakini si hivyo tu, aliyejenga daraja hili, aliyechora ramani ya daraja hili kama ambavyo unaliona kupitia picha ya juu, anaitwa Engineer Patrick Mfugale. Natamani tumfahamu kwa kifupi kabisa. Patrick Mfugale amekuwa kati ya watu ambao katika enzi za uhai wake ameitumikia nchi kwa uwezo wake wote aliyokuwa nayo. Kuna madaraja mengi mazuri ambayo huenda ufahamu aliyeyachora ni nani. Kuna daraja la Mkapa kama umewahi kupata nafasi ya kuliona, kama unaenda Mtwara kule kwa marehemu Benjamin William Mkapa, basi ile daraja alilichora hayati Patrick Mfugale. Lakini pia Daraja la Mfugale mwenyewe kama ambavyo jina lake linajitaja, nalo pia alilichora yeye mwenyewe Patrick Mfugale. Kuna madaraja mengi mengi sana. Kwa daraja linapita juu ya maji kule Mwanza, Kigongo Busisi, huo pia ni mchoro wa Patrick Mfugale. Yako mengi sana, natamani kuyataja yote, lakini kwa sababu ya muda, siku nyingine nitakutajia kazi nyingine nyingi ambazo Patrick Mfugale alizifanya kipindi cha uhai wake. Tunapozungumza sasa ni siku chache tu zimepita tangu ambapo tulienda kumpumzisha katika kijiji alichozaliwa Ifunda huko mkoani Iringa. Nyuma yangu ni mwonekano wa chini ya daraja la Kijazi. Shughuli nyingine zinaendelea, lakini pia katika eneo hili nyuma yangu ndio kuna eneo ambalo kuna taa za kuongozea magari ambazo zinawaruhusu hata wapita njia kwa miguu nao kuweza kuvuka kuelekea mahali ambapo wanaelekea. Upande wangu wa kulia ni barabara ambayo inaendelea Buguruni, kama ambavyo unaweza kuona ndugu zangu wa Buguruni wanaendelea kukimbizana na magari kuhakikisha wanaondoka. Lakini jambo jema ni kwamba katika eneo hili sasa hivi si kama zamani, si kama ambavyo uliwahi kuzoea au si kama ambavyo uliona. Sasa hivi hakuna foleni tena. Magari yanapita kiurahisi kwa sababu yako mengine ambayo yana nafasi ya kupita juu. Sasa huko juu nako kuzungumza, kuna daraja la juu kabisa. Hilo daraja la juu kabisa lenyewe urefu wake ni mkubwa kidogo tofauti na hili la katikati ambalo linatoka Kimara kuelekea mjini. Ile ambalo linatoka Buguruni kuelekea Mwenge yenyewe lina urefu wa mita 700. Kwa hiyo hili linawaruhusu ndugu zetu wengine kuweza kupita juu, lakini wengine wanapita chini, ili mradi kila mtu awahi mahali anapokwenda. Mimi ni Kisa Daniel, kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter ni Global Habari. Tukutane katika mradi mwingine mzuri kabisa ambao umetekelezwa na serikali. Nyuma ya kamera yuko mtu mbaya kabisa Robert Asgard, anaendelea kukuonesha picha nzuri za juu, lakini picha kama ambayo hii unaiona muda huu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.